Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amemng'oa makamu wa rais Emmanuel Nchimbi katika uongozi wake. Kuna habari ambayo tunaenda kuchanganua ya kuthibitisha haya baada ya kuonekana uhusiano wa kisiasa kati ya Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wake Emmanuel Nchimbi umekatika ghafla, na jambo hili limeleta utata mkubwa katika taifa la Tanzania. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe. Karibu ili tuzame kwa undani kwa habari hizi. Kwa nini tunasema ya kwamba Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania, uhusiano wake wa kisiasa umekatika na Emmanuel Nchimbi ambaye ni naibu wake? Number 1, Nchimbi ambaye ni makamu wa rais hahudhurii mikutano ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hivi majuzi Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa na kikao maalum cha wana CCM chama tawala. Kikao hicho kiliweza kufanyika kule Zanzibar na maamuzi ni mengi ambayo yaliweza kupitishwa pale, lakini Emmanuel Nchimbi hakuwepo. Uamuzi ambao uliweza kupitishwa katika kikao hicho cha hivi majuzi kule Zanzibar ni kwamba Paul Makonda aliteuliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ama chama tawala, lakini hatukumuona ambaye anaitwa Emmanuel Nchimbi. Hii inaonyesha kuna tofauti kubwa ya kisiasa kati ya rais na makamu wake kwa sababu hawatembei pamoja. Na inadaiwa kwamba kwa siku 10 mfululizo Emmanuel Nchimbi hajaonekana mahali popote hadharani. Namba 2, siasa za mwaka 2030 huenda ndizo zinawatenganisha viongozi hawa wawili. Inadaiwa kwamba Emmanuel Nchimbi ambaye ni makamu wa rais anataka kuwania kiti cha urais katika mwaka 2030. Lakini baada ya fununu kusemekana ya kwamba Emmanuel Nchimbi hakutakiwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan, ni kama alikufa moyo na yeye anataka kuwa rais, kwa sababu nafasi hii ambaye anashikilia ni kwa sababu ya Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa rais katika taifa la Tanzania, ndiye aliweza kumpendekeza na akashikilia nafasi hiyo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan inadaiwa hakuwa anataka, alikuwa anataka Paul Makonda achukue nafasi hiyo, lakini ikashindikana. Namba 3, hatujamuona kwa mikutano ya kuzindua miradi ya maendeleo, Emmanuel Nchimbi haonekani. Mara nyingi yule ambaye anazindua miradi ya maendeleo sio mwingine ila tu ni waziri mkuu katika serikali ya Tanzania, Mwigulu Nchemba, na sometimes anakuwa na Jakaya Mrisho Kikwete kwa Tanzania, yule ambaye alikuwa rais, lakini Emmanuel Nchimbi haonekani, kumaanisha kuna tofauti kubwa kati ya viongozi hao wakuu wawili katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo fununu zile ambazo tunazipata zinatuarifu kwamba kitaumana hivi karibuni na tutakuwa tunajua ukweli halisi wa mambo. Lakini kwa nini viongozi hao wawili wanaendelea kutengana hata kabla ya kumaliza mwaka afisini, na uchaguzi ulifanyika hivi majuzi 29 Oktoba mwaka jana, uchaguzi ambao uliweza kukumbwa na changamoto za maandamano na maafa, kumaanisha viongozi hao wawili Wamegeukiana wao wenyewe. Wote ni wa CCM. Na kuna madai ya udini kati yao kwa sababu Emmanuel Nchimbi ni Mkatoliki na Samia Suluhu Hassan ni Muislamu. Tumekuwa tukiona hadharani vile vita hivi vya kidini vinaonekana kwa viongozi hawa, kwa sababu kuna baadhi ya wale ambao wanalaumu kanisa la Kikatoliki kwa sababu ya kuzungumza siasa za Tanzania sana sana, na wengine wakaenda kushitaki askofu kwamba anajihusisha katika masuala ya siasa na anastahili kukatazwa asiendelee kufanya siasa kanisani wakati anapohubiri. Kumaanisha kuna siasa za udini ambazo zinaendelea chini kwa chini katika taifa hili la Tanzania. Yule ambaye amesimama kidete kuipigania serikali ya sasa sio mwingine ila tu ni Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba. Anapoenda mahali popote pale anaisifu serikali ya Samia Suluhu Hassan. Anazungumza miradi ya maendeleo ambayo inaenda kufanywa chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Anazungumzia mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Lakini Emmanuel Nchimbi ambaye ni makamu wa rais hatujamuona mahali popote pale akitetea serikali ya Samia. Hii ni ishara tosha kwamba viongozi hawa wawili, they are not in good terms politically. Kwa hivyo tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika kati ya viongozi hawa wawili, na wakati tume inaendelea kukusanya maoni kuhusiana na maafa yaliyoshuhudiwa Tanzania, kuna tume ile ambayo iliweza kuteuliwa na Samia Suluhu Hassan ili kujua kwa nini chanzo cha maandamano na maafa katika taifa la Tanzania, kwa sababu tumeshuhudia wengi wanapotoa ushahidi wao wanasema waliweza kupoteza wenzao. Huenda Nchimbi hafurahii na kitendo hicho ambacho kiliweza kufanyika chini ya kulazimisha uongozi ambao hukuwa umechaguliwa kupitia na wananchi wa Tanzania, kwa sababu maandamano yalikuwa hapa na pale wakati Tundu Lissu alizuiliwa na Mpina wa ACT Wazalendo kuwania kiti cha urais katika uchaguzi huo. Huenda hata Nchimbi hapendi masuala hayo, ndio maana amejificha ili asije akalaumiwa kwa yale ambayo yanaendelea. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa ya kisiasa nchini Tanzania. Tutakutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.